Na halina sehemu inayohitaji curing na kwenye mabweni na hizo maabara. Mna tegemeo lenu ni nini? Mpango wenu hasa ni nini? Maana kama una nia ya kumaliza lazima uwe umeweka plani yako ambayo itakupelekea sasa kwamba by wakati fulani nitakuwa sasa hapa nimekamilisha.
Mkuu sisi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi namna tulivyojipanga kama magereza watawahi, kwa sababu ile curing tutakapomaliza hapo, ile curing sio lazima tuisubiri. Tunaweza baada ya siku 7 tukawa tunaendelea kujenga huku tunasubiri, lakini hii ndio tutasubiri siku angalau 21. Kwa sisi kufikia Oktoba 31 tunaweza tukawa tumekamilisha.
Haiwezekani. Sio kweli. Hizo 21 zenyewe tu tayari ishafika Oktoba hiyo.
Tuna simu mkuu kwamba tunaanza kazi kesho, wanakuja kesho kutwa wanaanza kazi.
Naombeni mnipe muda maalum sababu sitaki kukotesana na mtoto wa mtu. Mkurugenzi wewe mwenyewe mhandisi, alafu mhandisi yuko hapa mhandisi, alafu una CMT yako yote.
Ndio mkuu. Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Mradi huu mnaukamilisha lini? Hapa kwenye bwalo mnakamilisha lini? Kule tunabaki na tarehe zile zile, hakuna mtu mwenye uwezo wa kuja kutengua maelekezo ya waziri. Kwa hiyo maabara, mabweni, jengo la utawala 30 ya mwezi Septemba.
Sawa.
Mfanye hizi kazi usiku na mchana. Hakuna tena kikwazo cha kufanya hiyo miradi au hayo majengo yasikamilike. Na kama kuna maeneo mengine hapa hata kama mjayataja, sijajua kwenye vyoo kuna hali gani na hayo maeneo mengine yote. 30 Septemba, hizi siku 10 zilizobaki malizeni.
Sawa mkuu.
Kama ni mafundi, jazeni mafundi hapo, hizi kazi zikamilike. Mnatuletea fedheha kwenye huu mkoa kwamba sisi ndio tulikuwa awamu ya, sisi tulikuwa awamu ya ngapi? Ya pili. Awamu ya pili, wenzetu wengine wameshamaliza. Kosa mlilolifanya kule nyuma ni kama vile bado mnalilea na litaweza kuja kuathiri umaliziaji wa sasa hivi. Sijui tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio mkuu.
Kitu ambacho sisi hatukubaliani nacho. Agizo la kwanza, haya majengo yote ambayo hajakamilika, maabara, baadhi ya mabweni, jengo la utawala, kama na kwenye vyoo kuna sehemu ambazo bado hazijakamilika vizuri. Naona kuna baadhi ya maeneo ukiangalia hapa imepakwa rangi nusu, sijui ndio plaster, sijui ndio kitu gani. Hayo majengo yote ya awamu ya kwanza 30 mwezi wa 9 yawe yamekamilika. Katibu tawala mkoa, naomba utengeneze timu ambayo itakuja hapa hata ikiwezekana kila siku kuja kuona ni kitu gani hapa kinaendelea. Mkishindwa kumaliza hii kazi katika huo muda, sisi tutaconclude kwamba ni uzembe na ni hujuma kwamba huu mradi usifikie matumaini au mategemeo au matazamio yale ambayo serikali imeweka. Nasema hivyo kwa sababu gani? Muda mrefu kabisa wa kujipanga ulikuwepo. Muda mrefu wa kujipanga hapa ulikuwepo. Sasa mimi nataka niwashauri, kama hata ni ikibidi kuhamisha ofisi ya halmashauri ije hapa ndio mtasimamia vizuri CMT nzima, hamieni hapa CMT nzima mje msimamie huu mradi, kwa maana ya kwamba by 30 majengo yote ya awamu ya kwanza ambayo yalikuwa hayajakamilika yakamilike. Hapo hatuna mjadala wala hatuna nini. Lakini jambo la pili, hapa hamjajipanga vizuri kuhakikisha kwamba hili jengo linakamilika lini. Mtupatie mpango kazi wenu ndani ya masaa 24 kwa katibu tawala. Mpango kazi wenu ni upi wa kuhakikisha hili jengo linakamilika kwa 100%? Tunautaka ndani ya masaa 24 ufike pale kwa katibu tawala wa mkoa, na yeye pamoja na wataalamu wetu wa mkoani, wa vyombo vya dola pamoja na wataalamu wa serikali watakaa wautazame, alafu nao watoe maelekezo ya kitaalamu kwamba kama nyie mmesema tutajenga kwa miezi 6, wao wanaweza kasema ni miezi 2. Mmesema ni siku 30, watasema si kweli, sio siku 30, ni siku 14. Kwa hiyo mlete huo mpango kazi ndani ya masaa 24 ili wataalamu wetu waweze kuupitia kwa kina na kuona namna gani huu mradi utaweza kukamilika. Nirudie tena, tuna fedha kwa ajili ya mwendelezo wa mradi kwa maana majengo mapya.